Shalom, shalom, karibu tena katika hii channel. Leo tutakwenda kupika mandazi rahisi sana, mandazi rahisi sana. Karibu tuanze, na tunakuwa hapa na mahitaji. Tuna maziwa ya unga, hiriki, hamira, sukari, unga wa ngano na bata. Bata ni siagi niseme hivyo. Kwa hiyo tutachanga hivi vyote vikavu pamoja, tunavichanga katika mashine, na kama hauna mashine basi unaweza tu kukanda na mkono. Ni rahisi sana kukanda na mkono pia. Kwa tunachanga hivi unga, tunachanga hiriki, unachanga na hamira ya unga, unachanga na hii sukari, unachanga pia na baking powder, kuna baking powder hapa, na maji na maziwa ya unga kama jinsi tunaona hapa. Unachanga na maji kidogo, unakadiria mwenyewe, halafu unatengeneza hii mchanganyiko. Unapata mchanganyiko mlaini ambavyo wewe mwenyewe unautaka uwe, unaona. Kwa hiyo naendelea kuchanganya kwa pamoja, unachanganya hii vyote kwa pamoja. Alafu baada ya kuchanganya, huwa naweka hii siagi mwishoni kabisa. Bata yangu huwa naiweka mwishoni kabisa, alafu nitachanganya tena, yani nitakanda tena, ninachanganya tena au ninakanda. Kama unatumia mkono basi unakanda tena, unakanda vizuri mpaka inakuwa laini kiasi hiki, inakuwa imekuwa laini kabisa. Unaona kama ni laini, iko tayari. Mchanganyiko wetu hapa upo tayari. Hautaacha kwanza kwamba iumuke sana, hawachi iumuke sana. Hii inakuwa ni rahisi tu, una iweka muda kidogo hapo kama dakika 10 tu, alafu unaanza kukata madonge yako, unaisukuma, alafu tutaanza kuchoma. Hapa tunakatakata mandazi yetu kwa ajili ya kuwa tayari kuyachoma sasa kwenye mafuta. Na hapa mafuta unaweka jikoni, unaweka jikoni mafuta yanachemka, yakishakuwa na moto kiasi, ndo sasa tunaanza kuchoma yale mandazi yetu au kuyakaanga kwenye mafuta mengi. Kwa hiyo moto unakadiria, unakuwa sasa unaanza kugeuza mandazi, unageuza. Mandazi yanakuwa ni matamu na laini, mandazimatamu sana na laini. Ikishakuwa na rangi ambayo unapenda, unatoa mandazi. Unaweka karatasi kwenye chombo chako ili karatasi hiyo imeze mafuta, ili mafuta yasiwe mengi ndani ya mandazi. Halafu tunaendelea kukaanga mandazi yaliyobaki mpaka mwisho. Tutaendelea kukaanga mpaka yanakuwa umekaanga mandazi yote, na hivi ndivyo yanavyofanana. Mandazi mazuri sana, unakaanga kwa muda kidogo tu, hautakaa masaa mengi ukikaanga. Na hapa tayari kuna mandazi yako na chai yako ya maziwa, chai nzuri sana, Nitakuja tena hapa na somo lingine la kupika chai, chai tamu sana. Familia inafurahi, watoto, familia nzima inafurahi. Kama mpenda video hii, basi mshirikishe na mama mwenzako naye pia furahie. Mbarikiwe sana. Karibu tena kwa wakati mwingine na Mungu awabariki sana. Asante.